Ya, ebana, hii ni Mozo Classic TV, niite Jijolino Starlins, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mie. As you know always tunakuletea watu ambao ni wajanja zaidi ambao wanafanya vitu vya kijanja pia, na leo nipo na Man Benchu after kuona kazi ambazo amezifanya na uhusika ambao amehusika kwenye baadhi ya filamu na comedy ambazo wamekuwa wakizifanya, nikaona ni bora nionane naye tupige story kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Ebana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa za mida mingi.
Eh bana, ile ile. Tunamshukuru Mungu wazima wote.
Sawa. Ebana, kuna comedy nimeona umefanya na Ceci Sela, si ndio? Ambayo ni kama una ndevu nyingi sana hivi, alafu leo tumetimba tumekukuta ndevu za kawaida. Ebana, siri ya zile ndevu na kile ambacho unakifanya ni nini?
Mimi navaa usika ule kwa sababu ya kasi nazopewa.
Okay.
Ndio maana natakiwa niwe vile. Story ikija natakiwa niwe mzee, basi navaa usika wa kizee kabisa. Ndio maana kwa style ile pale.
Okay. Majority ya watu wamekuwa wakijiuliza Mzee Ilu yule jamaa, kwa sababu kuna movie ambayo umeigiza kama Mzee Ilu. Mimi nimeenda kuicheck YouTube afu nikakuta kwamba kuna watu wana complain, mbona ule mshikaji si hatumjui kiuhalisia wa sura yake. Comment kama hiyo wewe ushawahi kukutana nayo?
Zipo nyingi sana, zipo nyingi sana hata tukiwa location kama hivi. Ya ninapomaliza scene nikitoa usika ule watu huwa wananishangaa sana.
Okay.
Yes, kwa sababu kuna movie hivi amna ni comedy clip fulani tunaenda kufanya Rugusu.
Okay.
Nilivyomaliza nikatoa usika ule ndevu na kofia, watu walishangaa sana kuniona ni kijana kiyanki fulani hivi.
Bado kijana. Okay.
Kwa hiyo inawapa sana shida watu kunielewa mimi ni mtu wa staili gani, labda nina muonekano gani.
Okay.
Yeah, nikiwa vile. Yeah, yani kiufupi watu wao wanifahamu kabisa, lakini ndo Mzee Ilu huyu.
Sawa.
Bonheur Bechu. Yeah, of course ndo mimi.
Okay. Sawa. Inapotokea kwamba umemaliza husika afu watu hawakuelewi, je, unafikiria kwamba unaweza ukachukua husika wote kwenye movie yoyote ambao utaonyesha sura yako ya uhalisia na usimame kwenye jina kama la Mzee Ilu?
Yeah, of course inawezekana, inawezekana. Kwanza sanaa ni ubunifu. Yeah, natakiwa niongeze ubunifu na talent iko, talent ipo, lazima tufanye vitu kama hivyo.
Okay.
Naweza nikabadilika vyovyote vile ambavyo vinataka story niwepo.
Sawa. Sini gani ambazo wewe binafsi ukipewa unaona kabisa hizi hapa naweza nikazitendea haki?
Kwa mfano kasi ninazopewa zaidi sana za uzee. Yeah, of course niwe mzee ambaye ni mkali sana, sababu sauti yangu ni ya kiume mwenyewe unaionaga.
Okay. Okay.
Yeah, of course. Alafu vile vile sine za ulevi at least. Yeah, sine za mzee ambaye kidogo ni chizi.
Okay.
Yeah, zile mimi naua kabisa zile.
Okay. Vipi siku moja anakuja director anakuambia, bwana, sisi leo tunazama kwenye ngoma ambayo ni love story, afu story hii unaibeba wewe kama mwanaume ulioumizwa. Je, unaweza ukasimama au ndo utamwambia director hii siwezi kukaa?
Yeah, mimi nimesema kwamba sanaa ni ubunifu.
Okay.
Alafu kija kuniangalia mimi ni young kijana ambao naweza nikafanya vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi lazima nipige kitu kama hicho. Sishindwi kufanya hivyo.
Okay.
Yeah. Madirector wapo, wananielekeza cha kufanya, basi navaa usika huo.
Sawa. Na sasa hivi kumekuwa kama kuna challenge cause kuna tuzo ambazo zinatolewa hapa kwetu kati kuhusiana na ma-actors, lakini pia kuna ma-comedians. Unafikiri utasimama upande gani zikitokea tuzo kama utakuwa nominated?
Mimi sijisimamishi mwenyewe.
Okay.
Sijui unanielewa. Kwa mtu kutajwa pale anatajwa kutokana kwa kile anachokifanya.
Okay.
Kwa wale wanajua huyu anatakiwa asimame huku kwa sababu yeye yupo huku zaidi. Yeah, pale watakaponiona kwamba nimebezi sana upande fulani ndo huko huko mimi wataniinua.
Sawa.
Yes.
Tuongelee kitu kimoja, tuzo ambazo zinatolewa hapa kwetu kati. Do you feel kwamba hizi tuzo zinatolewa kiuhalali au kuna mapungufu ambayo wewe una feel kwamba unaweza ukayakosoa?
Kiukweli ni kwamba hamna kitu chochote kinachofanyika kwenye mkono wa mwanadamu kikose kuwa na mapungufu.
Okay.
Mapungufu yapo tena mengi, pia yapo mazuri yapo. Yeah, naweza nikakosoa vitu viwili vitatu.
Okay.
Yeah, hata hivyo tunzo bwana, I say kuna watu wao wametengwa kupewa tunzo.
Okay.
Wapo. Yaani challenge imewekwa, lakini kabla ligi haijaanza tushajua mshindi nani.
Okay.
kwa wao wanavyofanya.
Okay.
Ndio maana unaona kama kuna mtu anaweza kapewa tunzo afu mashabiki wakalalamika. Ah, tulifikiri fulani.
Yeah. Okay.
Ah, kachukua mtu mwingine. Kwa hilo lipo kama ubinadamu ulivyo bana. Kwa hiyo mimi siwezi kubishana nalo na siwezi kupinga, ila mapungufu yapo tu mengi.
Washauri neno moja Baraza la Sanaa ambazo ndo linahusika na kutoa tuzo hizo.
Kwanza tunahitaji support ya kuwasaidia wasanii na kuwahimiza katika kazi, ikiwa pamoja na kumpa yule anayestahili tunzo.
Okay. Okay.
Yeah, ili itamhamasisha mtu mwingine ajitume zaidi kwenye tasnia nzima ya sanaa, hasa uigizaji na vitu kama hivyo. Tunapenda kazi, tunaipenda, ndio maana hatulali, tunakesha, tunawaza, tunaumiza vichwa.
Okay.
Kipi kifanyike ambayo kitawafundisha watu, kitaielimisha jamii.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Sawa, ushikaji wako wewe na Ceci Sela ukoje?
Ceci Sela ni mwigizaji kama nilivyo mimi.
Yeah. Okay.
Alafu yeye ndo aliniona, unajua?
Yeah.
Yeye ndo aliniona kazi tuliyoifanya pamoja. Nafikiri ilikuwa ni Mlambo.
Okay.
Yes. Kaona bwana, mbona unaweza kufanya vitu vingine tofauti na hivi? Alafu uhalisia wako huo au cast ulionayo hiyo naiomba hiyo niwe nafanya nayo kazi.
Okay.
Ya, nikamwambia basi haina noma. Kwa hiyo ni mshikaji wangu, tunafanya naye kazi na tushafanya kazi nyingi sana. Tunaheshimiana, pia mimi mwenyewe namheshimu. Kwa hiyo iko hivyo.
Bechu Babone Man Benchu ni mtu wa design gani?
Bana, mimi sio mtu wa mbwembwe sana.
Okay.
Kwanza mimi sio mwongeaji. Ya, ukinikuta mimi mahomeboys nyumbani pale, huwezi kujua kama ndo yule anayekaa mbele ya kamera.
Okay.
Naweza nikakaa na wewe masaa mawili usisikie hata ninavyoongea, labda kucheka. Alafu pia mimi ni mpenda dini sana.
Okay.
Ya, mimi ni Mkristo. Familia yote kabisa ya kwangu mimi ni Wakristo. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hali hii aliyoniweka na kipaji nilicho nacho. Yes.
Sawa. Unajifunza nini au unaona una muono gani kutokana na tasnia yetu inapotoka na inapoenda kulingana na watu wanavyofanya kazi, even though kuna upendeleo ambao baadhi ya watu wanaofanya kwenye utoaji tuzo, lakini wewe unaiona wapi sanaa yetu kesho?
Ya, nafikiri kwenye interview nyingine ambayo tushawahi kufanya na wewe nilisema kwamba hii sanaa naiona mbali.
Okay.
Naiona mbali. Kwanza inategemea na mazingira tulionayo, mazingira ni mabovu sana. Na hilo linatufelisha kwanza. Pili isitoshe kutokana na watu tunaojumuika nao katika kazi hii, walio wengi sana wanatufelisha.
Okay.
Wapo madirector wana makosa yao kama nilivyosema, kama binadamu. Kuna wasanii pia changamoto zipo.
Okay.
Mnaweza ngapanga location bwana, tukutane saa 1, kuna wanakuja saa 9.
Okay.
Kwa hapo tunafeli sana. Mara madirector wenyewe kwanza madirector ndo wanazidi sana kufelisha sanaa yetu.
Okay.
Yes, madirector bwana wanaangalia mtu nani ndugu yangu, nani rafiki.
Okay.
Hawaangalie nani anafaa cast.
Okay.
Nani anafaa nafasi ile pale akacheze. Yes, kwa hilo inatufelisha hasa kwa madada zetu wanapata sana shida.
Okay.
Yeah, madirector wanafelisha sana kina dada.
Why wanakuwa wanawafelisha kina dada? Kwa upande wako, hebu tuambie hapa, wanafeli vipi kina dada?
Ili nalizungumzia kwa hisia kali sana.
Okay.
Sitomtaja mtu lakini wapo.
Wanafeli vipi?
Madirector bana, mimi siwafichi, watanisamehe katika ile, lazima niwachane kwanza ili tuwekane vizuri, sanaa yetu iendelee.
Wachane, wachane. Wachane.
Wale jamaa wanatongoza sana madada zetu. Sawa, usicheke, mimi naongea, nimesema naongea kwa hisia kali.
It's okay, ngoja niishi nawe kwenye hisia.
Yeah, of course, wanatongoza sana madada zetu tukiwa location. Kwa binti kwanza akimkatalia ombi moja kwa moja anaondolewa kwenye nani?
Kwenye movie.
Yes, anaondolewa. Hata kama nafasi kabisa alikuwa amefiti vizuri, lakini sasa kutokana na kile alichonyimwa, basi mshikaji anakuwa amemtema.
Okay. Okay.
Ehe, kwa ile nyota tayari tumeiua ile. Yule yani hatakuwa na miemko yoyote kwa sanaa yetu, hawezi kuwa na tuseme na hisia zozote tena kwa kuendelea, kwa sababu anajua kumbe jamaa ndivyo alivyo.
Okay.
Ehe, akitaka hiki lazima nimpe, ili nifanye hivi, ili nifike hapo, kwa nipitie huku.
Okay. Okay.
Sasa ile inawafelisha wengine. Hata kama kuna mtu mwingine anataka haje, akikutana na yule alofanywa yale, anamrudisha na yule asiingie kwenye sanaa yetu.
Sawa.
Kwa hilo lipo.
Okay.
Pia kuna mabifu ya kisenge. Kwa hivyo tu.
Bana, ushauri kwa mtu yoyote ambaye leo ndo anapenda kuja kujiunga na sanaa au amependezwa na kile ambacho Man Bench anakifanya au mtu mwingine yeyote anakifanya na akafeel kwamba yeye anaweza akaja akawa mwigizaji, mshauri neno.
Bana, wasijali, si tupo kwenye kazi na tunaipenda sana kazi yetu. Sanaa ni nzuri.
Okay.
Sanaa sio ujinga. Sanaa sio uvutaji bangi.
Okay.
Yes, sanaa sio wizi, labda kuvaa nguo ovyo za ambazo sio nzuri. Amna, sanaa ni uelimishaji, sisi ni vioo vya jamii. Kwa hiyo yeyote yule anayehitaji kujiunga na sanaa yetu ya uigizaji, hata kuimba fresh, mimi nategemea ana talent gani.
Okay.
Karibu. Karibu, asiofu. Wapo watu ambao wanapambania sanaa yetu ya Nyarugusu.
Okay.
Wapo.
Okay.
Na itasimama tu. Hata kama sio mimi itakuwa ni mtu mwingine ataisimamisha vizuri.
Okay.
Yeah, of course, kwa sijali sana, karibie tu tuungane katika kazi yetu hii.
Okay. Kuna watu ambao sasa hivi wamekuwa wakikufuatilia baada ya kuona baadhi ya movies ambazo umezifanya na wakawa wamependezwa na kile ambacho wewe unakifanya. Means kwamba ni mashabiki wako kindakindaki au watu ambao wangependelea kufanya kazi na wewe. Wewe unawaambia nini?
Ninarudia tena kwamba sanaa ni nzuri. Wasijali. Mimi nimesema mimi sio mtu wa mbwembwe nyingi.
Okay.
Silingi.
Okay.
Sicheleweshi location yoyote.
Okay.
Kwa mimi nikiitwa for the first time, mara ya kwanza nilivyoitwa location kwa mtu, nilikuwa wa kwanza kufika, hata director mwenyewe alinikuta nishafika pale location.
Okay.
Kwa hiyo mimi yeyote yule anayetaka kufanya kazi na mimi akaribie, simu zangu mimi zipo wazi masaa 24, apige simu na nitakuwa kwanza kufika.
Okay.
Na sitolinga.
Okay.
Sitomletea masharti yoyote.
Okay.
Kutokana na kazi atakayonipa mimi nafuata kama ilivyo, kwa sababu nataka sanaa iende mbele na niwe mfano kwa wasanii wengine. Of course hilo ndo la kwangu ambao naweza kuwaambia watu wanaotaka kufanya kazi na mimi.
Okay, mi niseme kwamba nimeshukuru kwa time ambao umetupatia Mauzo Classic TV, na tumeshare vitu vingi ambavyo vinaweza vikamtoa mtu sehemu moja kumfikisha sehemu nyingine. Niseme thank you kwa time yako, au sio kaka?
Bana, nashukuru na mimi nashukuru kwa muda wenu. Pia muendelee kufanya vizuri na kutufuatilia. Alafu pia nawaambia mashabiki wasichoke sana kutufuatilia.
Okay.
Tupo pamoja sana, vitu vizuri vinakuja kaka.
Okay.
Yes.
Yeah, ebane niite Jijo Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Hii ni Mauzo Classic TV ambayo always nakusogeza karibu na watu wanaofanya vitu vya kitofauti tofauti kinyama zaidi. Ebane, nyuma kamera naye J Modo ambaye always ananifanya niweze kuonekana kama hivi nilivyo. Usikose kusubscribe, like na comment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV. Wajanja, tumehamia kipande hii. Next time.